Karibu pastor.
Nabii wa Mungu, kuna ushuhuda mkubwa juu ya mzee huyu. Anasema alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya macho, na mzee huyu alikuja toka juzi, macho yake yalikuwa hayaoni kabisa. Anasema alikuwa anaona ukungu, wala alikuwa hawezi kusoma maandishi yoyote, wala alikuwa hawezi kuwaona watu. Ila anasema baada ya kumaliza kumwombea hapa, ameweza kuyasoma maajabu yasiyokuwa na hesabu.
Ndio. Oh yeah. Hallelujah. Hebu luka luka kama mimi. Luka luka na ndugu yako ataponya. Jesus, Jesus. A big Sunday. Asante Yesu. Tunakutukuza Baba. Yela hashovare. Oh.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu mimi kwa kweli tangu miaka ya nyuma huko,
Ndio.
wakati nasoma nilipata upasuaji wa macho, nikapewa miwani, nikasoma mpaka nimaliza sekondari na chuo, nikafanya kazi. Baadaye nimepata upasuaji wa mara mbili kwenye macho, mara mbili, wakanipa miwani.
Wamekupasua macho mara mbili.
Sasa basi mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 19 macho yakagoma kabisa kabisa kuona.
Kuona. Jesus.
Nimetumia miwani lakini ilikuwa hainisaidii kabisa. Kwa hiyo nikaiweka pembeni. Nimekaa tu mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5. Majuzi vijana kutoka hapa walifika nyumbani kwangu. Sema kwamba saa Jumapili bwana tutakuwa na maombi, kwa hiyo tutakuja kukuchukua. Leo asubuhi mama mmoja amekuja nyumbani kwangu pale, akanichukua, nikaja naye amenishika mkono kwamba nisifanyeje, labda naweza nikaanguka au namna gani. Sasa nilikuwa naona ni ukungu tu.
Sasa hivi unaniona?
Sasa hivi hapa baada ya kufika kwako hapa Kuombewa na nimekaa hapo kidogo hapo.
kuombewa.
Sasa hivi naweza nikasoma maajabu yasiyo na hesabu.
Hallelujah! Yes, yes, yes.